Ndio.
Okay. Habari yako mteja wetu mzuri ambaye unapatikana Burundi.
Ah, mi niko sawa kwanza.
Nimefurahi kuongea na wewe.
Nyota Kangela.
Nyota Kangela. Nyota, wewe ulitufahamu kupitia nani?
Ndio. Nimewafahamu kupitia kaka mmoja hivi anaitwa Hamisi.
Anaitwa
Anapatikana kwa hiyo grupu yako.
anapatikana kwenye ile grupu yetu ya afya.
Ndio.
Okay. Na tumefurahi. Ulipata product gani kutoka kwetu?
Ati?
Product gani ambayo umeipata kutoka kwetu?
Bo, alikuwa amenionyesha mapicha na matemwanyaje ya gisi mnatunza. Alikuwa anafahamu ugonjwa wangu, alikuwa anafahamu gisi nateseka na hiyo problemu ya fibroid, na nilikuwa nimetayarishiwa operation. Njo akaniambia na unaweza ukatumia dawa hii, akanipea namba yako, alafu akaniambia unaweza ukapigia dada Flora, nafikiria naweza akakusaidia pale ufanyiziwe operation, sio sawa.
Oh. Oh, da, pole sana.
Eh, asante.
Una fibroid, ulikuwa na fibroid sentimita ngapi?
Iko kwenye santimeta 7.
7. Na ulivyopata dawa zetu ukaanza kuweka kidonge cha kwanza, umeona nini?
Bo, toka niweke kidonge cha kwanza kwanza nilikuwa nimeshapata na nilikuwa nimeanza sikia maumivu kwenye chini ya tumbo. Metoka niweke kidonge cha kwanza, nimeona kama vile hiyo maumivu imeanza punguka. Yaani kutembea ilikuwa ishakuwa tatizo kwangu.
Kupotea.
Nikitembea nimesikia kwamba mguu wa kuume ulikuwa umeshaanza niuma. Nimetoka niweke dawa, naona kama vile maumivu umeanza kupunguka kidogo.
Oh, asante sana Nyota. Na unaona kama uvimbe umeanza kutoka, kuna chochote unachokiona kinatoka kwenye utrasi zako?
Bon, nilikuwa nimejisafisha asubuhi, nikaona kunatoka uchafu kidogo. Uchafu ilikuwa imeanza toka kidogo kabisa.
Na ni kidonge cha ngapi hicho?
Nafikiria itatoka kwenye pamoja na Mwenyezi Mungu.
Na hicho ni kidonge cha ngapi?
Cha kwanza ningali kuja kwanza tu.
Na bado hujakitoa.
Ah, sijakitoa.
Lakini uchafu umeanza kutoka na kidonge kinabaki.
Ndio.
Basi nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie. Ulichukua vidonge vingapi?
Nilikuwa nimechukua vitatu na hivi natakiwa niongeze vingine visita, ndio nimeambiwa hivyo.
Okay, kwa hiyo unataka upate dozi nzima. Tutakuomba baada ya kumaliza kutumia hivyo vidonge, utaenda kwa daktari tena uende upime ili tuone kama uvimbe utakuwa umekwisha baada ya hizo dawa au uvimbe bado utakuwepo.
Ndio. Nikichukua hivi, nikimaliza hii tatu nitakiwa niende nipime tena.
Kabla ukimaliza dozi nzima, utakayokuwa umenunua ile dozi nzima ukimaliza, tutatamani uende ukapime ili tujue kama uvimbe umeisha au bado upo.
Sawa sawa.
Wewe una mtoto?
Ah?
Unaye mtoto?
Hapana, mimi nataka nimpate.
Haya, tunakuombea umpate sasa, sawa? Kwa sababu unapokuwa na uvimbe, watu wengi wanaokuwa na uvimbe wanakuwa ni shida kupata ujauzito, na wengi wakipata huwa mimba zinaharibika.
Asante. Ndio.
Asante sana Nyota, Mungu akubariki. Sisi huku Tanzania tunawapenda sana, na hivi karibuni tutaenda pia Kongo.
Na asante kabisa.
Haya, asante sana Nyota. All the best.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa wale mlioko Mwanza na viunga vyake kama Kagera, Shinyanga, Musoma, hata mlioko mbali zaidi mnaweza mkaja Mwanza na mkakutana na huduma zetu ambazo tunazitoa kwenye DDF Herbal Clinic ambayo tumekizi viwango na tumesajiliwa vizuri kabisa. Pale tutakuwa na wataalamu wa afya mbadala, lakini pia tutakuwa na mashine za kisasa kabisa ambao kwa wale ambao wana shida ya mgongo, pingili za mgongo, lakini kwa watu ambao wameparalyze, wamepooza, tuna mashine ambazo zinakwenda kukufanya wewe ndani ya muda mfupi, wiki moja, ukawa umerudi vizuri na ukapata afya yako kwa wale ambao wamepooza. Kama uliwahi kupata shida ya mifupa, ukija pale tunakusaidia, kuna dawa, lakini pia Kuna mashine ambazo utafanya mazoezi na utarudi kuwa normal. Lakini kikubwa ambacho tunajivunia kwa wale watu ambao wanakunywa pombe kupita kiasi. Tumesaidia watu wengi ambao wanakunywa sana pombe, na nadhani tutakuwa tunaleta ushuhuda mmoja mmoja, sababu tuna mmoja ambaye anapatikana kule Rombo, alinunuliwa dawa na ndugu yake ambaye yuko Dar es Salaam, akapata ile dawa na akatumia dawa, amepona kabisa na amerudi vizuri, anafanya kazi yake bila tena matatizo. Nimekuwa tukiona watu wengi sana wanapelekwa sober house kwa sababu ya kula mihadarati, bangi, madawa kulevya na sigara kupita kiasi. Kupitia miti hii mnayoiona, kuna miti ambayo inasaidia mtu akaacha pombe, akaacha kuvuta sigara, akaacha kuvuta bangi. Tukirudi hapa kwa huyu mtu ambaye anakunywa pombe kupita kiasi, akitumia habo zetu ambazo tumepata kutoka kwenye mimea, kinachotokea akimaliza kutumia ile dawa, akisikia harufu ya pombe anatapika na kuharisha. Kwa hiyo hawezi kurudi kunywa pombe. Na ikitokea akakaa jirani na mtu ambaye ananuka pombe, anatapika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Basi wewe ambako karibu yetu tupigie simu, ulioko mbali tupigie simu, ulioko karibu njoo kwenye Herbal Clinic yetu. Tuko Isamilo nyuma ya kituo cha Mbijiwe, na tutakuwa na ufunguzi rasmi tarehe 29 na tarehe 30, lakini pia kutakuwa na huduma ya uchangiaji damu. Tunashukuru sana uongozi wa Damu Salama kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupatia. Tunashukuru sana taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa kile ambacho wamekuwa wakifanya kuhakikisha damu inaendelea kupatikana kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye hospitali zetu za mikoa ikiwa ni Sekou Toure na hospitali ya Rufaa Bugando. Tumekuwa tukifanya vizuri sana, tunakutana, tunakusanya, tunakuwa na ushawishi kwa jamii, kwa watu ili waweze kuchangia damu, na tumekuwa tukipata kweli damu ambayo imekuwa ikiokoa maisha haswa ya mama na mtoto. Nashukuru kipindi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mongella alikuwa Mwanza, alitambua hii kazi tunayofanya na alitutunuku vyeti vya pongezi ofisi ya Nitetee Foundation pamoja na taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kuna product moja inapatikana Zanzibar. Na product hii ukiingia kwenye Google hapo utaangalia inafanya nini. Inasaidia vitu vingi sana kwenye mwili wa binadamu. Inasaidia magonjwa zaidi ya 50. Na sio kitu kingine, ni mwani. Mwani unalimwa kwenye bahari, kwenye maji ya chumvi. Na tulipofanya utafiti pamoja na wataalamu wa afya tunaofanya nao kazi, waligundua mwani una uwezo wa kutusaidia sana kuendana na dawa zetu ambazo tunatengeneza, zikiwa zimeshikana na mwani zinafanya kazi zaidi. Kwa hiyo tulichokifanya basi, tulifanya oda kutoka kule Zanzibar kwa sababu tulikuwa tunahitaji tupate mwani wa unga, na tulikuwa tunataka mwani wa unga kwa sababu tukitengeneza mwani wa jeli kama huu hauwezi kusurvive muda mrefu, kwa sababu tuna wateja pia nje za nchi na walioko ndani ya nchi. Ukiwa jeli kama huu tuna uwezo wa kuutuma kama ni Dar es Salaam tunautuma kwa kupitia ndege, lakini pia ukiwa mwingi tunaufunga kwenye zile package ambazo zinafunga samaki wanasafirishwa, tuna uwezo wa kufunga hivyo na ukaja ukiwa jeli. Lakini sasa tukaangalia kuna watu wengine wako mbali kama Mbeya, Marekani, Oman na hizo nchi nyingine. Hatuwezi kupeleka mwani ukiwa jeli, tunaupeleka mwani ukiwa poda kama hivi, ambao ni kama huu hapa. Mwani huu umesagwa, umetengenezwa vizuri ukasagwa. Kabla hatujajua kuandaa mwani vizuri kama hivi unavyouona, tuliagiza mwani kutoka Zanzibar. Ulipofika hapa ndugu yangu, ule mwani umesagwa bila kuandaliwa vizuri. Ukiulamba mdomoni una chumvi ya kutosha, huwezi kuula ukaenjoy. Kwa hiyo tulichokifanya, tulianza kusafirisha mwani ukiwa bado haujaandaliwa kabisa, na tumeanza kuandaa sisi wenyewe kwa usafi na ustadi wa hali ya juu kabisa, na tunapata sasa mwani ambao ni gel, lakini vile vile tunapata mwani ambao ni unga. Kwa hiyo mwani huu unaenda nchi yoyote, unamfikia mtu yoyote pale alipo. Mwani unasaidia kupunguza uzito. Kuna product yetu moja inaitwa Nifo Slimming, tunaichanganya na product ya mwani, na sasa mtu akitumia anapungua zaidi ya kilo 12 ndani ya siku 30. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaangalia ni jinsi gani kinafanya kazi. Lakini mbali na hilo, kuna watu ambao tumewapatia tu watu zaidi ya 20 baada ya kuanza kuandaa. Waliotumia wameleta majibu mazuri sana.
Juu ya bidhaa yetu ya mwani. Tuna wazee waliotumia walikuwa tayari, kuna mwingine alikuwa na tezi dume, kuna mwingine alikuwa anaumwa mifupa, kuna mwingine alikuwa hapati haja kubwa vizuri, kuna mwingine alikuwa hapati hamu ya kula kutokana na maradhi yaliyokuwa mwilini mwake. Kwa kweli tunajivunia bidhaa hii tuweza kuiandaa na inatumika vizuri, kwa sababu ule mwani ambao unasagwa bila kuondolewa ile chumvi sio rahisi uweze kuutumia ukaufurahia. Lakini mwani huu wengi hawawezi kuula ukiwa una ile uji, ile gel kama ambavyo ndio hii. Wengi wanaweka kwenye salad, wengine wanaweka kwenye supu, wengine wanaweka kwenye maji, lakini mimi Flora na wale tuliowapatia wanaula ule mwani ukiwa kama gel. Na ukila ukiwa unajua unaenda kutibu nini, unakula una feel kabisa kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako na kinakwenda kufanya matibabu. Tumefanya mtu mmoja tumempatia mwani huu, yeye hayuko Mwanza. Nitakwenda kuongea naye kwenye simu, utamsikia anakwambia nini amepata baada ya kutumia mmea wa mwani. Halo, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina mama, habari za asubuhi.
Nzuri, naona na sauti inaendelea kutoka vizuri sasa.
Sasa hivi niko imara, umeniimarisha.
Nimekuimarisha.
Sasa na ile kama singeharibika ningeendelea zaidi. Bado naendelea zile zingine.
Mwani umemaliza?
Yule wa kwangu wote nimaliza.
Lakini nataka tuende sasa kwenye ulikusaidia nini? Dawa zetu zimekusaidia nini Mzee Gedi? Niko hapa kwenye kamera hapa nachukua sauti yako tu. Hebu niambie baada ya
Mimi dawa yako imenisaidia namna ya kuimarisha afya, maana nilikuwa sina nguvu. Nilikuwa natembea kwa shida mpaka nitumie fimbo, lakini baada ya kutumia dawa yako nimepata nguvu zaidi za kuweza hata kuacha fimbo.
Ndio.
Sasa natembea vizuri tu. Ulaji wangu wa chakula ulikuwa ni wa shida shida, ukila kidogo unaonekana umeshiba sana, ukiendeleza utapata kichefuchefu. Lakini sasa hivi mimi nakula vizuri tu kiwango ambacho kinatakiwa. Pili, nilikuwa sinywi maji sana mpaka nilazimishe, lakini sasa niko vizuri kabisa. Halafu choo yangu mimi ilikuwa ya shida kupata choo kubwa, nilikuwa naweza nikaenda mara moja tu tena usiku, lakini sasa hivi naweza nikapata choo asubuhi, choo kubwa, na mchana kwenye saa 9 lazima nipate, na wakati nakwenda kulala napata choo tena, choo ambayo haina matatizo.
Oh, nashukuru sana Mzee Gedi. Na
Hiyo nilikuwa naumwa mgongo kweli kweli, nilikuwa nafikiria sababu ya kukaa sana au vipi, lakini baada ya kuitumia dawa sasa mgongo wangu mimi hauniumi, hata nikiinama, hata nikinyanyuka, hata nikikaa niko sawa.
Oh.
Sasa naona kiasi cha dawa yako kimenisaidia kiwango kikubwa, na nitaendeleza tu tena kuja kutafuta tena kiwango kingine kutoka kwako.
Na ile niliyokupa ambayo ni mwani ya kuweka kwenye friji yenyewe umemaliza au bado unayo?
Hapana, ile imeisha mapema
Sasa kwa sababu dozi yangu nilikuwa nataka utumie hujakamilisha, unaweza kutuma mtu aje hapa dukani achukue nyingine?
hapo mjini.
Ndiyo, dukani kwangu.
Nitakuja mwenyewe hapa, sina kijana yeyote.
Yaani sasa hivi umeshakuwa mzima kabisa na mjini unajileta chap chap.
Naweza nikaja tena hata nikishuka kwenye gari najua kwamba nimetibu mtu sasa.
Oh, na mifupa sasa hivi unaonaje miguu Mzee Gedi?
Mifupa iko mingi tu, bado kidogo kuna ganzi ambayo inanipa shida huku kwenye nyayo, lakini miguu sasa hivi sipati tena tatizo la kupepesuka pepesuka kama mtu mwenye ugonjwa wa degedege, hamna tena, natembea vizuri tu.
Ulikuwa unatembea kama mgonjwa wa degedege Mzee Gedi?
Miguu inatetemeka tetemeka tu kama mtu ambaye aliyeelewa mapombe ya ovyo.
Sasa tunafungua ile kliniki yetu, nitaomba uje tarehe 29 na tarehe au tarehe 30. Ili uweze, nitakuandalia mirako chai ili uweze kuondoa hiyo ganzi iliyobaki kwenye miguu.
Okay. Basi nitafurahi sana Flora.
Kuna wazee wenzio wanakusikia hapa Mzee Gedi, unawaambia nini?
Wajitahidi sana kunywa dawa. Kwanza dawa zako sio chungu, wala hazileweshi, wala hazileti aleji yoyote. Mungu awatie moyo tu waendelee na hiyo dawa yako. In fact kuna wengine inakwenda taratibu sana, lakini wasione kwamba ule utaratibu wa kuitumia hiyo dawa labda ndio hauponyeshi. Hiyo dawa yako Inasaidia na imenipa mwanga mzuri. Mimi nilikuwa siwezi kufika mjini. Si ulikuwa unaniona hata kwenye maombi mpaka
Nilikuwa ulikuwa ukija jumuiya na kuangalia nasema jamani baba nimsaidieje, lakini nashukuru Mungu siku ya kwanza tu nilivyokuambia Mzee Gedi naomba utumie dawa zangu, yani haukuwa mbishi na ulianza kutumia dawa hapo hapo.
Na hizo dawa zilianza kufanya kazi wiki hiyo hiyo. Maana nilivyo tulivyoichukua Jumamosi nilitumia kwenda kufika mpaka Jumamosi nyingine. Nilikuwa nakuja kwenye maombi vizuri tu, bahati mbaya tu gari yangu nilipoamka nikakuta inapacha. Lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kuweza kudrive kutoka hapa mpaka mjini bila shida.
Ulikuwa uwezi?
Nilikuwa siwezi kuweza kumove mguu kutoka kwenye moto kwenda kwenye mabreki, huku ilikuwa ni kazi.
Oh.
Sasa jana nimejaribu kwenda airport kule kumpeleka mgeni kwangu, nimekwenda vizuri na kurudi.
Da, ashukuriwe Mungu.
Mungu mkubwa sana mama, utiwe nguvu, tusaidie sisi wazee bana.
Hamna shida Mzee Gedi, naomba basi ufanye kuja kuchukua nyingine ili ukamilishe dozi yangu ambayo nilikuwa nataka utumie.
Basi mtete, nitajitahidi sana mpaka nije.
Nakushukuru sana, uwe na siku njema.
Haya, pia mama.
Ya mtazamaji, huyo ni baba mwenye zaidi ya miaka 69, anakwenda 70 kama sikosei, kwa sababu nimesahau kumuuliza miaka yake hapa. Na ni baba ambaye tunafanya naye maombi ya jumuiya, na nilikuwa namuona alikuwa amefanyiwa operation mara mbili, na nikawa naona anavyozidi kudhoofika. Kiukweli nilikuwa sijisikii vizuri. Nashukuru Mungu nilivyomwambia kutumia tu dawa yetu, alitumia bila kipingamizi chochote.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.